Unajua kuna watu wengine watu wazima kimiaka tu, lakini bado kuna utoto wa kisiasa. Mimi sikatai, Babu huyo ni kiongozi na tunajua ni kiongozi mzuri na ni mbunge wangu wa hapa Embakasi East, lakini mimi siwezi taka kumdanganya ati aende kwa ugavana alafu atapotezea kule. Kwa saa hii ile mizizi ambaye Sakaja ameweka Nairobi hii hautamtoa hata ucheze siasa na chama gani, utatoa Johnson Sakaja. Usifikirie kutoa Tim Wanyonyi Nairobi ilikuwa tu ati aende Bungoma nyumbani, ilikuwa ni kutengenezea Sakaja njia, na hiyo njia ishapanuka. Hiyo njia Sakaja anapenya direct mpaka 2032, na ikifika 2032 wale ambao wanataka gavana wakuje, Sakaja naye akienda kwa president. Huko tuta discuss mambo ya president sasa. Wawili ambao ninajua Kenya hii, jambo la kwanza ni kwamba William Ruto na Johnson Sakaja ni two terms, tupende tusipende. Unajua watu wamesimama hapa, tunaanza kudanganyana. Mr. Speaker, hata kwa wakati huu hakuna mtu amedeclare kwamba anasimama ugavana Nairobi. Ni sisi tu hapa tunajidanganya, lakini ukienda kwa ukweli, the Nairobi Governor Mr. Johnson Sakaja, ile kidogo ambayo amefanya kwa miaka 2 na ile ambako anaelekea inaonyesha ya kwamba huyu ni mchapakazi. Sakaja hataki kupiga siasa kujibizana na wale watoto wa kisiasa. Unajua kuna watu wengine watu wazima kimiaka tu, lakini bado kuna utoto wa kisiasa. Sakaja anapokataa kuongea na wewe utoto wa kisiasa, si ati Sakaja hajui chenye anafanya. My friend, kama kuna gavana wa kwanza Nairobi kwenda two terms ni Johnson Sakaja. Tupende tusipende, na tukubali tuunge Sakaja mkono aserve two terms. Unajua kuna conspiracy Nairobi hii ambapo watu fulani wanajipanga ati ndio uongozi wa Nairobi uende kwa mikono zao. Mimi sikatai, Babu huyo ni kiongozi na tunajua ni kiongozi mzuri na ni mbunge wangu wa hapa Embakasi East, lakini mimi siwezi taka kumdanganya ati aende kwa ugavana alafu atapotezea kule. Mimi naweza kumuomba ya kwamba tuendelee kufanya kazi ya Embakasi East, mambo ya ugavana tujaribu 2032. Kwa saa hii ile mizizi ambaye Sakaja ameweka Nairobi hii hautamtoa hata ucheze siasa na chama gani, utatoa Johnson Sakaja. Usifikirie kutoa Tim Wanyonyi Nairobi ilikuwa tu ati aende Bungoma nyumbani, ilikuwa ni kutengenezea Sakaja njia, na hiyo njia ishapanuka. Hiyo njia Sakaja anapenya direct mpaka 2032, na ikifika 2032 wale ambao wanataka gavana wakuje, Sakaja naye akienda kwa president. Huko tuta discuss mambo ya president sasa. Mr. Speaker, nikienda kwa mambo ya utendakazi wa President William Ruto, nimesema ya kuwa, na narudia, William Ruto ni president ambaye anaenda kuenda two terms. Hata watu wapende wasipende, President Ruto anaenda two terms.
10 bila break. 10 bila break. 10 bila break.
Asante.
10 bila break. 10 bila break. 10.
President Ruto anaenda miaka 10. Ninajua kwamba Ruto ashaenda miaka yake 3, bado ni miaka 7. Ukisikia mtu akisema one term, wewe mpe nafasi yake aseme tu one term, juu tunajua ni one term remaining. Lakini President William Ruto kwa ile kazi ambayo amefanya Nairobi hii, nimesikia wale wapinzani wakisema ya kwamba wakiingia wanaenda kutoa housing levy, wanaenda kutoa housing levy, wanaenda kupunguza NSSF. Mimi nakuuliza, housing levy inajenga affordable housing Kenya hii, and through affordable housing vijana karibu 300,000 wamepata kazi, wanafanya kazi pale. Wakati wewe unataka uingie utoe mpango ya affordable housing, hawa vijana 300,000 unataka waende wapi? President William Ruto ameweza kubadilisha stadium zetu hapa nchini. Sahii Kasarani inaweza hata host World Cup. Kwa miaka 60 tangu independence hatujawahi kuwa na stadiums kama zenye tuko nazo Kenya wakati huu, na ni miaka 2 tu. President William Ruto ameleta subsidy kwa fertilizer from 7000 mpaka 2500. Wewe si mkulima, wewe unakaa tu hapa na unasema Ruto hafanyi kazi. Mkulima kule nyumbani anasikia vizuri. President William Ruto amekuletea Hustlers Fund. Unaweza access government funds through your phones.
President William Ruto ameandika walimu 76,000, the largest number ever since independence. Nyinyi mnafikiria ameandika wazee, si wale ni vijana? Na anaendelea na mpango ya kuandika watu kazi, anaendelea na mpango ya kujenga taifa. Kwa hivyo tupatie William Ruto nafasi, tusifuate mambo ya Wamunyoro. Wamunyoro hao watu hawana mpango. Nimewaambia ile kikosi ya kina Wamunyoro ni kikosi ya wahuni. Hao watu wote, those are bachelors. Watu ambao wanakula kwa hoteli, wanabeba take away, wanaenda kwa nyumba. Matiang'i ni muhuni, Kalonzo ni muhuni, Eugene Wamalwa ni muhuni, Martha Karua ni muhuni. Wewe nashangaa Natembeya, unafanya nini kwa wahuni? Toka kwa wahuni kuja kwa watendakazi, tujenge taifa, tusonge mbele. Asante Mr. Speaker.
Naomba uni protect. Mambo ni mingi sana, lakini Mr. Speaker, mimi kama opposition leader kwa hizi bunge zote, mimi nasema tu kweli, Ruto ni one term president, hakuna kitu ingine. Na nimesikia na leo nilisikia, nilikuwa nasemanga na huyu hizi vitu Gachagua anasema huyu jamaa anaweza fungua hata tap ya maji anafungua hata transformer hii kadogo. Ni ukweli ama si kweli? Lakini tembea uone mingi leo hii, huyu jamaa anafungua barabara ya Kiraka, nimeona. Na hata kama wanakasirika hapa, ndugu yangu, hii barabara pale ni Kiraka, ndugu yangu, hapo ni Kiraka. Na mimi nimeshangaa sana, hata barabara, hata Magoba alikataa kufungua, hata nini, mimi sitaenda State House.
Songa songa, ona wewe, msipige songa songa. Msipige songa songa bwana.
Nani?
Mbona unataka kupiga?
Nasema hivi, wacha ni proceed. Nasema hivi, what I know, wacheni kukaa na wasiwasi, tuko sawa. Na nasema challenges lazima ikue, but mimi kitu nimeona rais amepromise ati atajenga barabara karibu 170 kilomita, na leo hii amekuja kufungua kilomita 2 kilomita. Ndugu yangu, mahali wa Kenya wanaelekea hii, huyu mtu kweli leo amedanganya watu mpaka akacheka, akacheka, anaona hawa watu ni mafala kweli, na wanasema two term. Wale watu walikuwa na mabango ya two term karibu na pale kwa duka yako, watu wanawaambia hey, rarua hizo vitu, na wakararua. Wewe bado unasema ni two term. Kama Ruto mwenyewe anajua ni two term, yeye mwenyewe anajua ni one term, anajua yeye anaenda, anajua ni one term. Na sasa kidogo, kama yeye mwenyewe ndiye umejua unasema uongo ni umevaa kofia yake, eh? Unasema uongo na wewe mwenyewe masaa ulienda hapo, hata kuna kitu moja hata umetoka naye. Sasa kinataka kumwambia watu, ndugu yangu, sisi wa vijana tuko na shida. Kusema tu kweli, wacha niseme hili kitu nagusa wa vijana, tuko na shida mingi sana. Kusema tu kweli, hakuna mtu anaweza acha kazi yake ama mtu anaweza omba ruhusa kwa muhindi aende asikie uongo ya William Ruto. Na leo hii watu wengi walienda pale, hakuna hata kitu hiyo Ruto amesema vile hata hao watu watapata ajira, hakuna. Yeye amesema mambo yake, amejenga anakujengea nyumba pale, amekuja kufungua barabara hiyo 2 kilomita, alafu akarudi. Leo hii nani amepata wakuli naye kwa nyumba? Hakuna. Vile ulirudi vile utaenda. Sawa? Juu unajua nakugusa na utalia sana. Tunataka kumwambia watu, Mr. Speaker, Ruto anaenda nyumbani. Kama hii jacaranda moja anataka kujenga hosi, anataka kujenga stadium, anataka kujenga shule. Sasa huyu jamaa yeye ni muongo ama si muongo? Ni muongo ama si muongo? Huyu jamaa ni muongo. Huwezi sema hata hii jacaranda ujenge shule hapa, ujenge stadium hapa, ujenge hosi hapa. Kwani jacaranda ni ngapi hapa Kenya? Eh? Sasa nataka kumwambia watu hivi, nyamazeni magunzi, magunzi wa Ruto nyamazeni. Gunzi wa Ruto nyamazeni.
Goons, nyamazeni. Nyamazeni. Sawa. Sawa. Nikimalizia Mr. Speaker, nyamazeni, nyamazeni.
Order, order, members. Tunataka maliza toke bwana. Order. Sio wacha ongea ya
Sawa. Mr. Speaker, mimi mahali umekataa hapo ndiye nagusa. Hapo kwa Ruto mahali unakataa ndiye bado nitasema. Na nikimalizia, najua wewe unapiga kelele au kuweka Ruto na ule mtu alimuweka ndiye anataka kumtoa. Hauna nyota ya kuweka watu, it means anaenda nyumbani. Hiyo ni kweli. Hapo hiyo ni one term president. Nikimalizia na Babu Owino, sawa, ni sekunde kama 30. Mr. Speaker, nikimalizia na Babu Owino, nimesikia mwingine amekuja hapa anasema unamjua ama hujajua? Ndugu yangu, hapa inachukuliwa na mtu anachukua ni Babu Owino, hiyo peke yake, hiyo ni Babu Owino. Na kama utaki, hata wewe unapiga kelele hapo, unauliza swali mingi, Babu hataki kura yako. Kuna mtoto hataki na tunachukua.
Na si ni lawyer.
Tunachukua. Tunachukua hiyo kura, unakuja nayo sasa, tukuje kubembeleza. Siko mnani.
Babu!
Babu! Babu ni atakuwa gavana ya Nairobi hapa, na hiyo tumeshajua atachukua.
Kofi.
Sasa hiyo hata useme nini, Sakaja afanye nini, akuje na ODM abebwe mkono, lakini hapo ni Babu Owino.
Owino,
Babu taki Babu ama Nairobi.
Hata
Wewe ni kweli. Asante.
Atafanya nini? Babu Owino.
Nataka kusema ya kwamba mimi msimamo yangu, mimi naunga serikali ya William Samoei Ruto mikono na niko na sababu ya kuiunga mkono. Na William Ruto wakati alikuja pale Catholic alisema ya kwamba hii barabara itatengenezwa na atajenga affordable housing hapa na pia stadium itakuwa hapa, na tumeanza kuona akifanya kazi. Hii barabara imetengenezwa iko sawa. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba Mheshimiwa William Samoei Ruto apewe nafasi afanye kazi. Kuna yule ambaye alisema hapa ya kwamba ukitaka kutongoza msichana lazima umwambie maneno matamu matamu. Hiyo ni ukweli. Wale wanaume ambao wako hapa wanajua ya kwamba ukitongoza msichana sio lazima umwambie ukweli yote, lazima umwambie uongo kidogo. Lakini ukienda pale kwa kitanda, ile kazi yenye unafanya ndio itafanya uende ingine tena. Na mimi nataka kusema ya kwamba hakuna yule mwanaume ambaye anaweza piga shot moja tu na aridhike. Kwa hivyo mimi nataka William Samoei Ruto apewe nafasi ingine achape shot mbili, kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anaweza ridhika na shot moja. Yaani saa zile anapiga shot unapigiwa kelele, utafanya ile kitu inaitwa premature ejaculation, yaani utamwaga kabla ufike ile time ya kumwaga. Kwa hivyo peni Ruto nafasi afanye kazi ili arudie yake ya pili. Mimi nataka kusema ya kwamba Ruto ni rais mchapakazi, Ruto ni rais ambaye anaunganisha nchi, Ruto ni rais ambaye hana ukabila. Kwa hivyo Ruto afanye kazi 10 bila break. Haya. Haya, tulia, tulia. Haya, mambo ya ugavana wa Nairobi hapa, mambo ya ugavana wa Nairobi hapa, mambo ya ugavana wa Nairobi. Sisi tunangoja paredi ya Nairobi ipangwe. Ikipangwa vizuri, sisi kama watu wa Embakasi East tutajua mahali tutaelekeza. Kama tutaamua ni Babu Owino ndiye atachukua kazi ya ugavana. Kuna yule ambaye alikuja kupotosha watu hapa ya kwamba ati Babu atakuwa naibu wa Ann Kagure. Hiyo ni uongo.
ambaye angefaa kuachwa apewe nafasi kusema uongo kama hiyo. Kwa hivyo mimi nasema ya kwamba wakati ikifika ugavana wa Nairobi itapangwa vizuri, na kwa saa hii hatuwezi tukasema Sakaja hajafanya kazi mzuri ama ni Babu Owino. Asante sana.
Tuambiane ukweli. Unajua kwa Biblia inasema utavuna ile ulifanya nini. Huyu bwana William Ruto ambaye ni rais, kuna wenye walimpanda, na leo harufu ya siasa, kuna wenye wakiona Ruto leo wanafunga mapua, na kuna wenye wakimuona wanafurahia, na wenye walimpanda wakimuona leo wanafunika mapua, hawataki hiyo harufu. Na kuna wenye hawakumpanda wanataka hiyo harufu yake. Hivyo ndio siasa inaenda leo, upende usipende. Ukweli ni hii. Kule nyuma, kama tujasahau, sisi kama watu wa Azimio tulisema huyu jamaa hapana, lakini kuna watu wengine walisema huyu jamaa ako sawa, mpaka wakatuambia ati ni maombi sio uchawi, ni maombi sio uchawi. Lakini leo wanasema ni uchawi sio maombi, ni uchawi sio maombi. Sasa sisi tumeamua ya kwamba huyu jamaa mwenye mlikuwa mnasema ni mbaya, sisi tunasema leo ni mzuri. Unajua ni kwa nini? Hata mara nyingi sisi tunatoka hapa karibu na lake hapo, tunakulanga samaki hapo, na tulikaa chini tukaangalia ni kwa nini tukisimamisha bwana Raila Amolo Odinga saa yote chini, na watu wengine wana celebrate na sisi tukilia. Na tuliweka mkutano tukasema ni vipi tunaweza fanya ili hao wenye wanatuselebratia pia waweze kulia. Tukasema basi sasa sisi tumekuja na mbinu mpya. Nyinyi mtatoka kwa wingi, mnapiga kura, alafu sisi tunaichukua. Mtapiga na tunachukua. Hata saa hii mjipange mahali mtapiga, sisi tunaichukua. Lakini ile tumepiga tumeingia pia, hiyo ni yetu. Unajua ile ujanja ya mwanamke, mwanamke pesa yake ni yake, lakini pesa yako ni yenu. Sasa sisi, hiyo ndio mbinu sasa tuko naye mpya, na hii mbinu hamutaigundua hata mkiweka mkutano ngapi, hii mbinu hamutaigundua. Sisi serikali ile inaingia, hiyo ni yetu. Kwa hivyo asante sana Bwana William Samoei Ruto. Mimi niliona tu, sikukuwa hata alikuwa huku, nimeona hata wameongea sana na almost 1 hour 1 hour, sijui kama umepasa habari ya kwamba sisi tuko kwa serikali. Sasa wenye wako nje, ule jamaa anaitwa bwana Riggy G, yeye alituambia hata apewe mzee adeal na yeye once and for all. Sasa leo tuna deal na yeye once and for all. Hata kule imebakia tu, hata na nyinyi mtaona kutang'oa Kalonzo pale na tung'oe ule Matiang'i tuweke pande hii, game kwisha. Asanteni sana.
Ongea mambo mazuri ndiposa msichana akukubali. Mimi naambia rais wetu Mheshimiwa Ruto jambo moja, hii nchi haitatengenezwa kwa risasi. Mtu anapoandamana, sisi tumeandamana na Mheshimiwa Raila miaka mingi, Na wamegundua ya kwamba kama unataka kuongoza nchi ya Kenya lazima usonge kwa mzee ambaye anaitwa Raila atengeneze nchi ya Kenya, ndiposa uongozi umalize. Mimi nasema ya kwamba saa hii watu wanasema ya kwamba Matiang'i, wanasema ya kwamba Kalonzo, wanasema ya kwamba Gachagua. Wacha nimwambie ya kwamba Ruto mwenyewe ni project ya Uhuru, na kama Uhuru ametoa Matiang'i, mjue ya kwamba hata Ruto huyo ako kwa Matiang'i. Watu wa ODM, tafadhali tuweze kuangalia mbele, tusidanganywe. Tunapofika karibu na mlango tuweze kuingia kwa kichaka, na yule anatakikana aingie kwa nyumba ambaye wenyewe wamepanga. Nchi ya Kenya, wacha nimwambie ukweli, kitu ya urais. Asante sana ndugu yangu, kiti ya urais Kenya hii ni mambo ya kupanga katika nyumba, sio mambo ya kura. Munielewe mzuri, tunaweza piga kura, lakini hao wakipanga ni mtu fulani, yeye ndiye anaingia. Na kitu ambayo kitakuja kusaidia, kitu ambacho kitasaidia raia ni MCA, mbunge na gavana. Mambo ya president wachana naye. Na ndiposa naomba ya kwamba uongozi ianzie chini, kwa sababu hii serikali ilikuja ikisema kwamba mtu wa mkokoteni, mtu wa mkokoteni lazima kuanzia kwa MCA, kwa mbunge, pesa irudi mashinani, mwananchi wa kawaida akaweze kupokea maendeleo na tuweze kwenda mbele, na Mungu wetu akaweze kuwabariki.
Thank you, thank you members. Nimeona kiongozi amesema atoboe, mkakubali, si namna hivyo? Mimi sitatoboa. Mr. Speaker, mimi ni mtu wa UDA Wekesa kama kawaida, na nimeona wakiuliza ya kwamba kama Raila Amolo Odinga angeungana na Ruto huenda kazi ingefanyika. Okay, ni ukweli, kazi ingefanyika. Tu wakati sisi tuliamka asubuhi tukachagua President Ruto, kumbe tukafanya makosa tukaongeza mkora. Sasa huyu mkora ametusumbua, anaitwanga Wamunyoro. Huyu mtu ametusumbua kwa mwaka mmoja tuking'ang'ana nawe sasa, akisema ya kwamba ati serikali ni ya share. Kwani yani hii nchi yeye alizaliwa peke yake? So sisi tukakaa tukaona huyu mtu bwana president atatusumbua, wacha tuweke huyu mzee wetu wa vitendawili tuone kama anafanya kazi pamoja. Na kweli huyu mzee venye amekuja na vitendawili, tunaona vitu inasukuma polepole na hatuna shida bila Raila Amolo Odinga, kwa sababu venye mimi najua Ruto, akili ya Ruto na venye huwa anafanya, ninamhakikishia watu wa Jacaranda msikuwa na wasiwasi, stadium hapa tunaijenga. Tukikuwa na Ruto tunaijenga hapa hapa, na hapa nyinyi wenyewe mliona, si wakati Ruto alipita barabara akapata ni mashimo nyingi, si mliona akaamrisha usiku ikawekwa, ama mkuona? Ama mkuona? Unajua hiyo kiraka itakatwa kwa nguo yako, unaipata ndugu yangu? Sasa itabidi ukubali matokeo ya kwamba barabara imeundwa na mwenye ameunda barabara na William Samoei Ruto, si wewe. Tukiongeza na huyu ndugu yetu Raila Amolo Odinga. Mr. Speaker, unajua kuna mahali sitaki kuchokoza, lakini nitachokoza. Ati mnasema ati Mheshimiwa Sakaja gavana wa Nairobi anaenda nyumbani. Huyo hawezi enda nyumbani, huyo hawezi, kwa sababu hata nyinyi mkiangalia, ndugu yangu, mnataka kuchukua tractor tena muunganishe na mkokoteni, zitaenda pamoja kweli? Unajua mimi nasikia mnapiga story ati tukitoa Sakaja nani ata ni nani hata mwenye mnataka akuje bado hajajitokeza ameogopa. Hiyo mahali usiende mahali penye unajua huwezi. Ni kama sasa Gachagua anasumbua akitangaza ati wanaweza kutoa, wanajua hawezi toa Ruto. Ni time tu wanang'ang'ana, yani isonge wasisaulike kwa siasa. Kama huyu ndugu yetu, watu wangu msipembeleze watu wengine waende kwa baridi. Baridi ni ngumu. Musalia Mudavadi alijua baridi na akasimama akatuambia, ndugu yenu hamjuangi uchungu wa kukaa, msinipembeleze niunge mzee tena nikae nje. Kama sasa angeunga mzee angekuwa wapi? Kwa baridi. Na msipembeleze huyu ndugu yangu afanye kitu ambaye hana uwezo kufanya.
Huyo ndugu yangu mnamjua? Mwenye nasema mnamjua? Msikuwe na wasiwasi, tarehe itafika ataona maajabu. Tarehe ikifika ataona maajabu. Nikiongelea, kuna MCA alikuwa hapa akisema anasimama MCA Lugari. Enda ambia mbunge wako wa Lugari aache kulala. Huyo jamaa sijui alitoka wapi. Tangu aingie kwa National Assembly hajawahi ongea kitu kaya yoyote. Wewe unakuja hapa unataka tukutetee wakupee pesa. So ambie mbunge wako akutetee wakupee hiyo pesa. Lakini sitakutusi wewe juu wewe hujui unafanya. Sasa members, nikimalizia, watu wangu wa Jacaranda, nataka tushikane pamoja, tuhakikishe huyu ndugu wangu William Samoei Ruto anaenda tu term. Alafu Mheshimiwa Sakaja kama kawaida, wacha kusukuma vitu, pia yeye mpatie tu term. Mkishapea watu tu term, hata mimi Wekesa mtakuwa mmenipatia tu term, ama namna gani? Na mimi yangu niko naianza 2027 ndio niende mpaka 2032 nimalize 2037, si mtakuwa mmenipatia tu term? Sasa msikuwe na wasiwasi, watu wangu wa Jacaranda, tuko pamoja.
Tetea watu wako, unachanganya na hii tumbo yako ndio penda tu, anajua tu. Na leo hii nimefurahia, ndio president amekaribishwa mzuri na wale watu wa njaa, na Babu Owino alikuwa akuje, lakini hizo mambo aliogopa nini? Nimeona mpaka barabara imewekwa kiraka, ati president alikuja kuzindua barabara, imewekwa kiraka, barabara imewekwa kiraka. Leo ni siku ya kutoboa, nitoboe, nitoboe. Ni siku ya kiraka, kiraka imewekwa. Wewe ngoja, wewe ngoja, wewe ngoja, president anakuja.